Taarifa nyingine ya tano hapa ya mwisho nayo mimi huku hii kidogo ya kusikitisha bwana. Hii taarifa inasema lori lapata ajali, wananchi wafurika kuchota mafuta. Maelezo ya awali yanasema lori la mafuta mali ya kampuni ya Lake ile limepata ajali na kupinduka eneo la Mbwewe wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, huku baadhi ya wananchi wakifika eneo la tukio na kuanza kuchota mafuta yaliyokuwa yakivuja kwenye tenki la lori hilo.
Da, mtihani ndugu yangu.
Mtihani sana.
Unapata kuisikia, unaikumbuka ile kauli inasema kachomwa betri bwana.
Kachomwa beti taiv.
Ehe, ndipo ambapo lipotokea. Wewe unaona kabisa lori hili hapa
Limepata ajali tena mafuta
limepata ajali, tena mafuta yanamiminika, na kama unavyojua kile ni chombo kinatoa kichombo cha moto, alafu kuna mafuta na mweje, ndo yale yale tunasema lazima watu watafanya watafakari nini wanapaswa kufanya.
sasa cha moto yanamwagika, watafakari.
Je, hiki kipo sawa?
Subhanallah.
Hiki ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kashauliza sana, afala yatafakkarun, kauliza sana, je, mmetafakari?
Tayib.
Anawaambia, anatolea maelezo, anauliza, je, mmetafakari? Kwa sisi wanadamu tunapaswa kuwa tufanyeje? Wenye kutafakari katika baadhi ya mambo. Hii ni hatari kubwa.
Tayib.
Kokote pale ambapo unaliona lori limeanguka ama gari tu la kawaida limeanguka, usilikimbilie. Alikuhusu wewe, unalikimbilia la nini? Achana nalo, katafute njia nyingine ya kutafutaji wa riziki.
Kama sikosei, nakumbuka miaka ya kama miaka 7-8 hivi iliyopita nyuma, kutoka hapa 2025 kwenda nyuma huko, iliwahi kutokeaga jambo kama hili.
Ndio.
Watu wa lori lilipinduka, wakachota mafuta, wakaenda nayo majumbani huko. Sasa ukatokea bwana mmoja nikachomoe betri hiyo kama tulivyosema, kuchomoa betri kasababisha shoti, moto kalipuka pale. Kwa maana watu waliungua, kwa maana mtu kama alichota ule moto ukaonafata mule mpaka vijumbani mpaka sehemu zinginezo, watu walikuwa walitokea maafa makubwa sana.
Unafuata
Lakini tunashangaa leo tena yamejirudia tena hayo hayo.
watu wameshajisahau.
Na jeshi la polisi linajitahidi sana kuwadhibiti raia kwamba panapotokea ajali, kama watakimbilia basi wakimbilie kutoa msaada, na kama watashindwa basi wasubiri mpaka pale ambapo askari atakapofika eneo la tukio. Sasa tumeona leo hapa wanachomoa, wanakwenda kuchota mafuta. Haya, imagine wanapita mtu na sigara sasa hapo. Hivi inakuwaje?
Na ni hatari sana. Unajua shehe wangu Kabuma, Mwenyezi Mungu yeye ameshaahidi na Mwenyezi Mungu yeye kashaandika, kila mja nitampa riziki kwa wakati wake.
Sahihi kabisa.
Ehe, na haitokufa nafsi mpaka fanyeje, apate ile riziki yake ambayo ameandikiwa.
Apate.
Kuna mwanafalsafa mmoja, kuna kauli yake moja tamu, anasema ukimwona mwenzio anatoka katika chumba cha mtihani mapema, wewe usistuke, yule kafanya kwa wakati wake ama katoka kwa wakati wake.
Sawa sawa.
Wewe tuliza kichwa chako, tulia, fanya na wewe kwa wakati wako, ukimaliza na wewe toka. Sasa unafanya mtihani mwenzio, bwana, mbona mtihani kumbe mimi naona mgumu, mwenzangu kumbe rahisi.
Sawa sawa.
Ashakutoa kwenye nini? Kwenye reli. Kwa hiyo subra.
Sawa kabisa.
Ndio maana subra imekuja kwa majina mengi, subra minarrahmani, subra sumi nini nini, imekuja kwa namna nyingi za tukuwa tuwe wenye kusubiri kwa kila jambo. Allah mwenyewe atakupa riziki kwa wakati wako, hacha pupa.
Sawa sawa. Kwa sababu hii ni hatari sana.
Hii ni hatari shehe,
Hii ni hatari sana kwa sababu haya ni mafuta ambayo kwanza haruhusiwi kukaa ndani katika nyumba za raia. Haya ni mafuta ni hatari sana, hayaruhusiwi, na kama atakaa ndani basi akae nafasi ambayo ni ya mbali kidogo.
ni hatari. Ndio taibu,
Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi kama matusikia, hii sio tu katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha, bali tunawakusudia wananchi wa Tanzania nzima kwamba linapotokea ajali yoyote yenye kuhusiana na swala zima la kupinduka kwa lori la mafuta, basi tuchukue hatua za tahadhari kuto. Kwa hiyo hii kidogo inakuwa si kitu ambacho ni kizuri, lakini pia kitendo cha gari kupata ajali, watu kuchota mafuta, hii ni dhulma, kwa sababu Ule ni mzigo wa mtu mwenyewe kashaulipia, na ile ni biashara.
ndio.
Mtu kafanya biashara, anatoa mafuta sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Amepata ajali, mzigo wake njiani, wewe unaochukua mzigo wake unaondoka nao. Huoni kama unamfanyia dhuluma mwenzako?
Mtihani huo.
Hii ni dhuluma katika miongoni mwa dhuluma ambazo ndiyo yule mfanyabiashara na pesa na nini, wewe hauna pesa, lakini umemdhulumu haki yake hapa. Tayari ushamtia hasara na yeye ana familia vile vile.
Ni kweli, dhulma wanakuambia dhulmati, dhulma ni kiza siku ya Kiyama.
Sawa sawa.
Pale ambapo itapimwa mizani. Mzani wa mwenzako umepungukiwa, alafu akicheki ana haki yake.
Sawa sawa.
Atakwambia bwana, ya Allah, mimi huyo mtu namdai.
Ndio.
Alafu wewe ndio ulikopo ni kipunje kimoja kimekubeba wewe, mzani wako ukae sawa uende peponi.
Uende peponi.
Allah anasema huyu ana haki ya kulipwa. Basi analipwa wewe bwana, wewe unarudi chini, unaingia motoni.
Kwa haki yake ya kuchukua mafuta yake, anakwenda kukushtaki kwa Mwenyezi Mungu.
Kila jambo, ndio maana tuna malaika wawili, kila jambo linaandikwa. Nilifanya hiki, nilimuibia hiki, nilifanya hiki, kila kitu kimeandikwa. Kwa hiyo lazima wawe na uchaji Mungu, waogope sana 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 sana.
Na hii sio tu kwenye lori la mafuta kupinduka. Hii pia imetokea hata ajali za mabasi zikitokea, unakuta watu baada ya kwenda kuwasaidia ndugu zao wanakwenda kuwapora, wanachukua simu, wanachukua pesa, wanachukua mabegi yao, wanatoka, wanaondoka. Hii na hakuna dhambi mbaya kama kumfanyia kitu kibaya msafiri.
Da.
Msafiri ana nafasi kubwa sana katika dini ya Uislamu.
Sana sana kweli.
Wewe hebu fikiria, Mwenyezi Mungu ametoa udhuru msafiri asifunge akiwa anasafiri. Hivi mtu mdogo huyu msafiri, yaani asifunge, lakini kama atafunga ni kheri kwake.
Bwana mtu mkubwa.
Lakini Mwenyezi Mungu amempa udhuru kwamba msafiri haruhusiwi kufunga, lakini akitaka kufunga afunge. Leo wewe msafiri unaenda
Pia huyo huyo msafiri amepewa nafasi ya kuwa na swala yake, swala safari,
Swala ya msafiri maalum, kumpa nafasi.
kumpa nafasi. Lakini wewe msafiri unaenda kunamwangamiza.
Tena mwingine akishajiona huyu kidogo anajiwezaweza, anammalizia, anampola vitu vyake, anatoka anaondoka. Huu si binadamu na huu si.
Dunia imeisha, ulimwengu.
Nakumbuka kuna mwaka mmoja kulikuwa na mwanadada alikuwa ananiambia yeye anafurahia kilichotokea kwamba kuna mwaka fulani nilivyokuwa binti binti huko sijui kuna lori la soda lilipinduka. Kama sikosei kampuni sijui ya Coca sijui ya Pepsi ile ilipinduka. Makreti kwa makreti akawa yamezagaa, yameanguka. Anakwambia yeye na watu wengine pale mtaani wakaanza kukimbilia kuchukua zile kreti. Anakwambia wao wachukua si kreti karibia 4 sijui 6. Alafu anakwambia imagine siku ilikuwa mwezi wa 12 tuna shughuli ya Krismasi sikukuu. Hebu vuta picha, ilikuwaje hiyo Krismasi yetu?
Na yeye anafurahia.
Anafurahia kwa tukio ambalo lilotokea.
Ndo ile hadithi inasema man adhnaba wa huwa yadhahaku dakhala nara wa huwa yabqi.
Wa huwa yabki.
Anafanya madhambi anasherehekea, yes yes yes.
Ataingia motoni siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama analia kwa yale subhanallah.
Tiani sana. Kwa hiyo atuepushe sana.
Mwenyezi Mungu atuepushe na.
Tunawaomba wananchi sana tena sana, inapotokea tatizo la kupata ajali, tunaomba sana muwasaidie wale wapata ajali, kwa sababu ndo uzalendo wetu. Ni uzalendo wa Kitanzania, lakini pia mafundisho hata ya dini pande zote, dini za Uislamu na wasiokuwa Waislamu wanafundisha haya mambo katika kusaidiana kiubinadamu.